Wewe hawa jamani noma. Tamu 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 tamu.
Mzee baba, samahani lakini.
Bwana
Bwana DJ Scratch hatimaye kanunua gari.
DJ Scratch Designer
Na mimi nataka nikwambie nina faili lake.
Analo muda mrefu huyo.
Ana muda mrefu? DJ Scratch. Una uhakika lakini? Ndugu yangu umeona mguu wa chini huo?
Bwana Balenciaga hiyo.
Mguu bwana, ndugu yangu kwanza hongera. Mbona vitu vyako kimya kimya afuta kujionyesha?
Hiyo Balenciaga hiyo.
Ndio game inavyotakiwa iende hii. Game ndio inavyotakiwa iende, yani usipende sana kuonyesha kila mtu.
Bwana, huyu ndio DJ wa kwanza kuvaa kiatu dola 98, dola 900 kama na 80 hivi.
Na 5 85.
Dola 900, dola 900.
Dola 985, milioni 2 nayo. Milioni 2 na upuuzi.
Balenciaga.
Bwana, hii ngoma nilimuona nao Maphorisa kapiga hii pia hii.
Hatari. Watu wanaoelewa hivi vitu lazima wanunue.
Bwana, unaweza ukahisi gari, hebu akupi shida kuna kutembea.
Hapana, kiatu hiki yani unajua Balenciaga wanafanyaga viatu vao ni tofauti na kampuni nyingine. Yani unaweza kuona kiatu kikubwa lakini kiko fresh na size ni ile ile ya mguu yako.
Akao chepesi hapo.
Chepesi ila tu umbo lao wameweka ni kubwa.
Hata ukitembea hivi hauwezi kujikwaa hivi, kujikwaa hivi.
Ah, sasa mtu unajikwaje hivyo?
Hivi DC kuna DJ anavaa viatu expensive kama DJ Scratch Designer?
Hakuna. Hakuna.
Alafu hii ni hela ya macho matatu jue, sio milioni 2 tu, ni milioni 2,270,000 kinauzwa.
Ambao unanunua iPhone 12 sijui 13 hizo unazinunua unaweka umeka mguuni.
Lakini natumia, ukiniona natumia simu ya kawaida tu iPhone X.
Lakini iPhone macho matatu 12 umeweka chini. Unadharau mpumbavu.
Yaani hivi viatu hivi ukiamua kununua viswaswadu unavinunua kama vya duka zima yani. Viswaswadu.
Balaa nakwambia.
Lakini watu wanasema kwa mjini za mjini kwa wanasema kuna mtu anakutunza.
Hapana.
Wewe si hujazisukua hiyo?
Hapana, wewe suluhisha kuniona mimi na nani?
Kuna mtu nimeambiwa kuna mtu anakutunza.
Una mahusiano kweli wewe na nani wewe?
Mtu mzima anakutunza, mama mtu amna, ni kweli wewe kuwa muwazi.
Hapana. Ah, sio zangu. Sio zangu, sio zangu sasa.
Nimeambiwa kuna mtu mzima na wewe ndio kawaida yako. Watu toka uingia mjini kuna mama anakulea. Ndio maana hivi vitu anakununulia.
Mimi mtu wa kazi bwana. Oh, ni kazi zangu, yani kazi zinajionyesha. Mimi mtu wa kazi, alafu
Kwa hiyo kashfa hiyo ya kuna mama anakulea hiyo ni ya uongo.
hiyo sio kweli.
Lakini ushawahi kutembea na mtu mzima?
Hapana, sijawahi, sijawahi.
Sawa sawa.
Ngoja kwambie, kwa sababu kukubali sio kama dhambi. Yaani sio kama dhambi. Of course pengine ulitembea naye mtu mzima lakini sasa hivi umeshaacha. Yaani sio kama sasa hivi ndio unatembea naye. Yaani sio dhambi kukubali. Sio zamani ulitembea naye.
Hapana, sijawahi, sijawahi.
Sasa hivi umeacha.
Kweli kabisa, sijawahi kabisa na sipendi.
Hoja kulelewa na mtu mzima.
Sasa sikia. Mbona DC anaizungumza kama vile labda ni dhambi sasa?
Sasa tatizo huyo anavyokataa kwa mtu anahisi kama dhambi. Sio dhambi kutembea.
Kweli?
Huyo alivyoshine tu alivyotoka tu. Kuna mtu mzima akamemchukua. Tukaona kwa mashindano ya DJ yale. Mtu mzima si akamchukua akamempangia Mbezi huko. Unajua maisha anaoishi huyu? Anaishi Mbezi huko.
Mtu mzima wa kiume wa kike?
Mwanamke mama.
Ah, hizo sio zangu bwana. Mimi ni mtafutaji.
Bwana kuna mama anaitwa Mama Zakaria anakulea. Mbona utakata neke wazi? Wewe Mama Zakaria umjui?
Hapana, simjui.
Huyu yuko kwenye ndoa
Mama Zakaria wa Botswana?
Kweli nakwambia, nakwambia.
ujue.
Ngoja Mama Zakaria wa Botswana umjui?
Ah, simjui.
DC unamharibia, yuko kwenye ndoa ujue.
Simwaribii lakini naambia kweli wewe unamkana Mama Zakaria hapa.
Kweli kabisa simjui. Hiyo ndio kwanza nimeisikia kwako.
Au alikuwa mshikaji wako tu?
Hapana, hapana. Hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Kwa sababu na Mama Zakaria anapenda nywele zake huyo akiangalia hivi vyombo mara nikalagi. Ndio ugonjwa wake.
Zazu.
Yaani ukikaa yombo hivi Mama Zakaria anapenda.
Ah. Lakini hivyo sio vitu vangu bwana. Mimi ni kijana ambaye najituma sana na sipendi vitu vyangu kuvisemea wala kuvionyesha kwa watu.
Sawa sawa.
Bwana huyu ndio DJ Scratch Designer. DJ mkali anayevaa kuliko ma DJ wote.
Ndio.
Wewe na DJ Senorita mnashindana kitu gani? Mmetofautiana kitu gani? Wewe na DJ Senorita.
Ye mwanamke, mimi mwanaume.
Nikajua kuna kingine mmezidiana.
Hapa.
Hamjazidiana kingine. Kwa mmetofautiana jinsia tu. Basi.
Yes,
Kingine
Kingine nafikiri ni mapambano pia. Unajua sio kila mtu yeye anapopambana na mimi ni sawa, kila mtu ana jinsi ya utafutaji wake.
sasa hela za kuvaa hizo unapataje?
jinsi ya kunogesha kwake.
Au Clouds wanalipa vizuri sana. Hizi hela za kununua viatu kama hivi unatoa wapi? Sio mhujumu uchumi wewe.
Ndio maana hapana, ndio maana wanasema Clouds ni mchongo. Vijana wajue Clouds ni mchongo.
Sawa sawa.
Kuwa Clouds tu ni mchongo.
2021 kwako, mwaka umekuwaje?
Mimi mwaka nafikiri kwangu yani ni baraka tu, yani kwa sababu mwaka umenifungulia vitu vingi sana na Upeo yani umekuwa mkubwa zaidi. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi kiatu hiki nimekinunua Ijumaa, ujue hiki ndio kimefika na nimeanza kukivaa Ijumaa. Kwa hiyo ukiona kiatu kama hiki kinauzwa bei nimekinunua mwisho wa mwaka kama huu, pia vile vile ni baraka. Kwa sababu hiyo hela labda mtu mwingine angeweza kufikiria bwana, hiyo hela mbona watu wamenunua kiatu, kwa nini usingenunua au usingefanya kitu chochote, labda biashara, huwezi kujua labda huko biashara ninazo. Na nikasema kwa vile naumaliza mwaka, ngoja nijizawadie zawadi yoyote ambayo itamshangaza mtu. Kwa sababu hizo simu sijui magari sasa hivi imekuwa kama sio kushangaza. Ni vitu vya kawaida, vijana wanapambana wananunua. Lakini hamna kijana ambaye ana uwezo tu kununua kiatu milioni 5, milioni 3, hamna.
Kwa umewekeza imani yako.
Hey.
Na unaambiaje, kwa sababu vitu kama hivi watu wakiona mtu anahisi bwana ndio kama hivyo imani labda unaelewa au bwana hivi. Unaambiaje watu ambao wana ndoto kuwa ma DJ, wanapambana kuwa ma DJ, kupiga kwa akiona DJ anavaa vitu kama hivi anakuwa anaogopa. Kwa sababu tushazoea DJ ukiitwa sehemu 50,000, 300,000, 400,000 au milioni. Lakini unapiga vitu kama hivi. Sasa unaambiaje DJ ambaye anaanza ana ndoto ya kuja kuwa DJ, unamwambiaje?
Ndoto yake asifanye karudi nyuma. Apambane nayo ili mradi afike pale anapotaka kufika, ambapo sisi tumefika ama zaidi ya tulipofika sisi. Iko ndo muhimu.
Sawa sawa.
Na sio mambo ya kulelewa, sio kusema kulelewa nini na nini.
Hapana. Yani unajua hizo kupo, lakini hizo ni fikra ambazo mtu za uchovu tuseme, ukiwa hutaki kutafuta, unataka kutafutiwa.
Kulelewa kupo ndio kwenye maisha. Njia nyepesi.
Unajua mjini vijana wengi hapa ndio hivyo, akiona labda mimi nimevaa kama hivi au nina gari kapataje, ndio mtu unataka kula shortcut, na mwisho shortcut unaujua.
Magumu. Maana utaambiwa inua kitu unashindwa. Lakini wewe tofali hapo ulipo unainua vizuri.
Mimi sio tofali tu. Yaani ukiniambia hata gari nisogeze nasogeza iko kunyanyua.
Kwa mkono.
Kwa mkono.
Kwa sikuitikisa, yani nguvu ninazo.
Na watu walikuwa wanahisi bwana DJ, nani DJ Scratch hawezi kusogeza. Kumbe uko vizuri.
Hatari sana.
Mnakuwa mnamchukulia poa DJ Scratch ndio mkae mjue. Kila jambo na wakati wake, huu ndio wakati wake sasa hivi wa kushaini.
Kabisa.
Kwa hiyo kama mlikuwa mnafikiria poa, oh jamaa hivi na hivi, kanyoka.
2021 tumeona pia tumeshuhudia pia mapinduzi ya game ya DJs yani. Yani ile unajua zile ukaingia huku vijiji vyenu mnapiga mashows manini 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 manini. Inatokana na nini? Mmeroga sehemu au?
Hapana, ni kuamua. Alafu vile vile unajua kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu akishasema bwana huu wakati wa mtu fulani au wakati wa watu fulani, basi ujue ni wakati wa iko kitu. Kwa mimi nafikiri Mungu labda ameona kwamba huu sasa hivi ni wakati wa ma DJ kushine zaidi, kwa sababu ma DJ ndo wanapeleka hizo kazi za wasanii wanazoimba studio, wasikilizaji ziwafikie. Kwa hiyo DJ ambaye anatumia nguvu kufanya ngoma yako iende, alafu kila siku anabaki ananungunika, inakuwa vile vile Mungu haimpendezi. Kwa Mungu ashukuriwe sana, na huu ni wakati wa ma DJs pia.
Naona
Mastermind wenu nani?
Mastermind wa, mimi nafikiri Mungu ndo mastermind wa kila kitu duniani. Kwa chochote na juhudi yoyote mwanadamu anaoifanya sio kwa uwezo wake, ni Mwenyezi Mungu ndo kaeka mwanga pale mbele kwamba ashine.
Alafu ulikuwa umekuja na goma lako kali sana, lilifanya vizuri sana. Na madile. Hamna mpango wa kuja na EP yoyote? Maana naona mbele madiji wanafanya vitu kama hivi hivi kwako wewe. Hauna mpango wa kufanya kitu chochote?
Ipo, yani hiyo mikakati kama mimi na DJ afu nafanya mziki ni ipo, ila tu unaangalia na wakati. Unajua wakati huu mwaka huu nao umekuwa na vitu vingi sana, na siku zote wanasema mshika mawili moja mponyoka.
Mponyoka.
Kwa lazima kwanza ushike moja linyooke, likishanyoka ndio ushike la pili nalo linyooke. Kwa hiyo inawezekana labda sijafanikiwa kumalizana na hili swala la EP ama albamu kwa sababu nilikuwa mbio katika kuzichanga zaidi. Kwa sababu mziki nao unahitaji hela, sio kwamba unafanya tukishafanya kuna vitu vingi, kuna video unatakiwa ufanye kali, audio yenyewe kali, mtu anafanya production, mixing, kila kitu kinahitaji pesa. Kwa hiyo lazima tuzitafute alafu ndo tuzifanye.
Ndio.
Okay.
DJ Scratch designer huyo mkali wa wakali. Na yuko vizuri, mko na ndoto kusema oh analelewa sio na nini, tulieni. Anainua vitu kama kawaida na ni mzima alelewe.
True. Na kuna tofauti gani kati ya DJ na DJ? Kwa sababu tunachofahamu kwa juu juu tukisikiliza wote mnapiga ngoma.
Tofauti ya
Ya DJ na DJ.
Utofauti upo mkubwa. Yaani unajua sio kila mtu anaojiita DJ akawa sawa na DJ mwingine, kwa sababu kila mtu ana kitu chake, hata msanii vile vile. Ndio maana unakuta msanii huyu mkali sana, msanii huyu wa kawaida, msanii huyu anatoa hit sana, msanii kile ni kipawa kinaitwa. Na unapokuwa na kipawa ndani yake bila kuifanyia juhudi, huwezi kuwa mkali kama mwingine. Kwa talent kila mtu Mwenyezi Mungu kampa. Kwa hiyo talent yako unaitumia vipi ili mradi uendelee kusikika na uwe mkali zaidi. Hapo ndio kinachotufanya tuwe tofauti. Mwingine talanta yake ile ile analizika nayo, mwingine talanta yake aliziki nayo, kwamba anahitaji aongeze ubunifu, yani ujuzi uwe mwingi. Ndio maana unakuta bwana, DJ fulani ndani ya kituo kimoja au sehemu moja ya kupiga, DJ fulani akipiga bwana watu wanamshangilia sana, DJ mwingine akipiga watu wanaona kama DJ anawalaza. Kutokana yule mwingine anajiongeza zaidi, anaangalia kitu gani watu wanataka ili mradi aongeze udambwi udambwi.
Nilimsikia DJ Jose juzi kati hapa akiwa anafanya interview na chombo kimoja cha habari cha mtandaoni, akafunguka kwamba DJs hakuna ushirikiano kati yenu, especially kutoka ampati ushirikiano kutoka kwa DJs ambao legends ambao wametangulia. Ni kweli kizazi kipya cha ma DJs akipati support kutoka kwa DJs ambao wametangulia?
Mimi nafikiri labda kwa yeye mtazamo wake, lakini kwa mtazamo wangu mimi, unajua support haitakiwi kukufuata. Support unaitakiwa wewe uifate, kwa sababu yani mtu hawezi akajua tu kwamba kuna DJ fulani anahitaji support, hawezi akafikiria iko kitu, lakini wewe ukienda ukamuomba mtu akakunyima, ndo uje useme bwana, mimi ma DJ hawana support, hawana nini, hawezi kufanya DJ mwingine ambaye anakuja wakampeleka mjini bila wewe kuwaomba siku zote. Kwa hiyo kwangu mimi iko kitu sidhani kama kina ukweli, labda kwake yeye labda anavyokiona na anakuchukulia, lakini mimi naona kama tofauti sana kwangu. DJ wote mbona wako sawa, ni jinsi tu ya kuishi nao, unaishi vipi nao watu. Ukiwa labda wewe unajiona labda tuseme machno au unajiona nani, watu hawawezi kuwa karibu na wewe, lakini ukiwa humble na ukawa karibu na watu, sidhani baadaye ukiwa una tatizo ukataka kuwafuata watu watakukataa.
Kwa lazima uwe humble.
Umeelewa DC?
Nimeelewa vizuri sana.
Kwa yani
Umeelewa nini?
Yaani kwanza kubwa nilichojifunza kwa DJ, unaweza kaa mkaa wote mpo kwenye viwango sawa, lakini interaction yako na jamii na watu ndio sehemu ya kutoboa tubo kabisa. Interaction, usivimbe, kuwa humble, we mkali sawa,
yani ndo wanakuambia ndo uchawi mkubwa kwa mwanadamu. Yani mwanadamu muonyeshe kwamba uko karibu naye, mwisho wa siku yani
Lakini kumbe hauko karibu naye. Unamuigizia.
sio kutoa unapandisha vioo.
vote inawezekana hata kama ukimuigizia, lakini mtu jinsi unavyokaa naye yeye huwezi kujua moyoni mwake anajisikiaje. Anaweza anajisikia amani zaidi akiwa nawe, lakini kulikoni wewe hapa siwaigizii.
Kwa hapo unatuigizia.
Kwa hiyo sasa hivi
Nasema hii nawafundisha pia watu kwa sababu hao ni mafundisho. Ndio maana hata ukiangalia baadhi ya ma DJ wengi au hata wasanii unakuta labda wameanguka hawajafika huko mbali kwa sababu ni hawako humble. Wakishapata fame wanaanza kuvimbia watu, wanajisahau.
wanasahau
Hawajui kwamba hao watu ndio wamewafanya wawe juu. Kwa hiyo siku zote inabidi uishi na hao watu, yani ishi nao tu.
kuwa loyal,
Usijione yani wewe ndio bora duniani, hamna bora. Bora ni mwenyewe aloimba dunia ndio bora, Mwenyezi Mungu, lakini wengine wote sisi sio bora.
Sawa.
Kwa yani mwanadamu mwenzio, kwa sababu Mungu hapendi mwanadamu apate tabu. Kwa sasa wewe unapovimba, yani yule mtu ambaye alikuwa ni shabiki yako, ina maana yeye unampa tabu ndani ya moyo wake. Sasa aanze kujisikia maumivu, da, huyu jamaa mimi nilikuwa namkubali, lakini sasa hivi amepata jina kidogo tu anaanza kunivimbia, haipendezi.
antazami kivile,
Antazami, yani sometimes naweza nikamuomba picha, yani mara
unavimba.
kupata jina kidogo anatembea na mabodyguard nini, hataki hata nimsogelee. Sasa hiyo sio nzuri.
Sawa sawa.
Bwana, huo ushauri wa DJ Scratch Designer, the international DJ.
Ushauri wa 2022 huo.
Na ukimwangalia tu kuanzia chini mpaka juu unaelewa maana halisi ya msanii mkubwa.
Alafu avimbi.
Bwana toa basi EP.
IP inakuja.
Maki DJ nao sasa hivi imekuwa wasanii tu. Toa EP, toa vitu.
Magoma yanakuja mbona?
Sawa sawa.
Tajie show zako mbili za 2021 ambazo unasema hizi nilikamua.
Ya kwanza ni Extra Bash. Ya nani pale ilifanyika nani Jangwani pale.
Jangwani City.
Ile unyade kabisa naiaminia sana katika mwaka huu. Ya pili nafikiri ni ya Kestolite Unlock. Ya pili na ya Kidimbu ile.
Ipi sasa Ya Kidimbu ya.
Ilikuwa noma sana.
Uliua.
So unajua sisi tukikutana na mashine utafikiri sisi ndo tumezaliwa nazo au tumezitengeneza. Raia lazima waelewe kile ambacho tunawapelekea.
Haina noma.
Go DJ, that's my DJ. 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 Go. Go, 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 shorty. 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 Go, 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 DJ, that's my DJ. Go DJ, that's my DJ. Go DJ, that's my DJ. Go DJ, yeah.
When we say go DJ, oh that's my DJ. Say go DJ.
It's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya. I ain't done much healing. Hello, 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 hello.